Hii ni Mwalo Online TV. Karibu sana kwenye wakati huu ambao nakwenda kukufahamisha tetesi za usajili baada ya dirisha dogo kufunguliwa mnamo Disemba 15 mwaka 2024. Mimi ni David Maruseke na hii ni Mwalo Online TV. Bana, wanalambalamba kutoka Chamazi jijini Dar es Salaam, nazungumzia Azam FC. Bana, wametuma ofa kuweza kuinasa saini ya Aishi Manula, Aishi Manula kutoka klabu ya Simba. Huyu tunafahamu ni golikipa ambaye amefanya vizuri sana katika maeneo mengi katika ligi kuu ya NBC na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa bwana, Azam FC wanakwenda kumuongeza Aishi Manula kwa golikipa wao, akifuatiwa na Mohamed Mustafa ambaye kwa sasa tunafahamu kwamba anaidakia klabu ya Azam FC na anafanya vizuri sana. Sasa Aishi Manula tunafahamu amekuwa akikosa pia nafasi ya kucheza kwenye klabu yake ya Simba, na hii ni kutokana na ushindani ambao yuko nao kutoka kwa golikipa nambari 1 wa klabu hiyo Musa Kamara, raia wa Guinea, ambaye ameonekana kufanya vizuri na mpaka sasa tunafahamu anaongoza kwa clean sheet. Sasa unadhani Aishi Manula akipata nafasi katika klabu ya Azam FC anaweza kaonesha makali yake ambayo watu walizoea kuyaona hasa akiwa katika eneo lake la kulinda lango? Lakini kwingineko pia Fei Toto, Feisalum, Fei Toto Abdallah, Failasufi unaweza kamuita Zanzibar Finest, moja ya viungo matata sana katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Bana, anatajwa kutua katika viunga vile vya Msimbazi kwa wanarunyas kuweza kukipiga. Tunafahamu kuwa Feisal Salum Fei Toto amefanya vizuri sana, hasa akaweza kuipelekea timu yake Azam kuweza kushiriki klabu bingwa barani Afrika licha ya kwamba walitolewa. Sasa bwana Feisal Salum akitua katika viunga vile vya Msimbazi, unadhani kwamba ataweza kuchangia chochote? Na tunafahamu kwamba Simba imekuwa ikisuasua katika kupata matokeo yake licha ya kwamba inaongoza ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Bana, ilikuwa ni tetesi za usajili kinachoendelea. Tuendelea kufahamisha, endelea kutazama Mwalo Online TV. Mimi naitwa David Mwaluseke.